Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى akumtakia ziada ya salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna budi kumshukuru Allah sana kutujalia katika kikao hichi ambacho kitakuwa ndio kikao cha mwanzo kuzungumzia au kusoma fani ya nahwu katika kitabu hichi cha Matni al-Ajurumiyya. Na ikiwa leo ni tarehe au mwezi 19 min shahri llahi al-Muharram, mfungo 4, tarehe 19 mfungo 4 mwaka 1447 Hijiria, tunakifungua kikao hichi sawa na tarehe 14 Julai mwezi wa 7 2025 miladia. Namuomba Allah atuafikishe na atujalie wepesi ndani yake. Naam. Risala ambayo iko baina idina mbele yetu ni at-ta'liqat al-awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurumiyya, ndio inavyoandikwa, alivyoandika mwandishi wa kitabu akaipa jina hilo. At-ta'liqat manake ni maelezo mafupi mafupi, ni sharh, ni maelezo lakini mafupi mafupi, ndio ta'liq inavyoitwa. Al-awwaliyya manake zile ta'liqati za mwanzo mwanzo, fupi fupi za mwanzo mwanzo. Lilbadiina, kwa wale wenye kuanza sasa kama sisi hivi, wenye kuanza sasa kama sisi. Fi dirasati al-Ajurumiyya, katika dirasa yani masomo ya matni ya al-Ajurumiyya. Taalif al-faqiri ila afwi rabbih al-ghani Abi Abdullah Ahmad ibn Thabit ibn Sa'id al-Wasabi. Anasema taalif ni utungo, manake ni utungo wa al-faqir, mwenye kuhitajia, ila afwi rabbih, msamaha wa Mola wake mlezi, al-Ghani, ambaye ni mkwasi, ni tajiri Allah subhanahu wa ta'ala. Kunia yake inaitwa Abi Abdullah Ahmad ibn Thabit. Kunia yake ni Abi Abdullah, yani Abu Abdullah Ahmad ibn Thabit ibn Sa'id al-Wasabi. Na huyu ndio mtunzi ambaye amesherehesha hii matni ya Jurumia. Anayo kitabu kingine kama hichi lakini kikubwa chake. Kwa hiyo hii akaifanya kama ni mukhtasar, kwa sababu ile amekunjuka, tawassa fiha katika risala, katika sharhi ile amekunjuka sana katika masaili, kwa akaifanya ufupisho hii. Kwa hiyo anao nyingine sharhi nyingine ya matn al-Ajurumia lakini kubwa. Kadhalika huyu huyu amesherehesha Mutammimatul Ajurumia, pia iko nyingine kubwa kiachana ile Kawakib au al-Kawakib. Kwa hiyo akaanza kabisa bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatul muallif, utangulizi wa mtunzi. Alhamdulillahi alladhi rafa'a ahla ta'atihi, sifa njema zinastahiki yule ambaye amewanyonyua amewanyanyua wale wenye kumtii yeye. Wa khafadha ahla ma'siyatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawadondosha, akawadogosha, ndio khafadha, akawadogosha ahla ma'siyatihi, wale wenye kumwasi yeye. Asat, watu wenye kumwasi Allah siku zote ni watu wa chini, watu watevu, watwevu. Wassalatu wassalamu ala man mayyazahu Allahu ala ghairihi bijawami'i kalimihi. Kisha akasema wassalatu wassalam, na sala na salamu, ala man, zimfikie juu ya yule ambaye mayyazahu Allah, Allah amemtofautisha, amempambanua, ala ghairihi, kwa asiyekuwa yeye. Kwa nini amempambanua? Bijawami'i kalimihi, kwa ile jawami kalim. Jawami kalim manake kwa lugha tarjama tu moja kwa moja unasema ni ule mkusanyiko wa maneno, lakini haina maana hiyo. Ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwa yeye amepewa jawami al-kalim, maneno machache anazungumza, lakini yana maana nyingi sana. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia qul amantu billah thumma istaqim, maneno machache tu lakini yana maana kubwa sana. Ndio maana jawami al-kalim ambayo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, ausini, niusie mimi. Anakuambia la taghdab, bas usikasirike, lakini ina maana kubwa sana, ndio maana yake. Wanawabighi hikmatihi, na Allah amemjalia kumpambanua na wengine kutokana na ajabu ya hikma yake. Wanawabighi maana yake ajabu hikmatihi, ya hikma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa na hikma sana. Wa ala alihi wa ashabihi, na sala na salamu zafikie jamaa zake nyumbani kwake, wa ashabihi, na sahaba zake, watabi'ina lahu, na wale wenye kumfuata yeye huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi harakatihi wa sakanatihi, fi harakatihi, katika zile haraka zake, wa sakanatihi, na katika utulivu wake. Maana maneno haya maana yake kila jambo ambalo anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam sirran wa alanan, ikiwa ni siri au ikiwa ni dhahir, lakini anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ama baada ya hayo, fahadhihi ta'liqatun latifatun, hizi ni ta'liqat, manake ni ta'liqat ndio kama nilivyoelezea, yani sharhi ndogo tu, maelezo mafupi. Latifatun yani mepesi, madogo tu, maelezo mafupi madogo mepesi. Ala almuqaddimati al-Ajurumiyya, katika muqaddima sharhi hiyo nyepesi tena nyepesi ndogo itaelezea katika muqaddimati al-Ajurumiyya fi ilmi al-arabiyya, fi ilmi al-arabiyya, katika elimu ya Kiarabu, katika upande wa nahwu. Lilimam al-allama, kitabu hicho ni cha imamu mwanachuoni mkubwa ambaye anaitwa Abi Abdillah Muhammad ibni Muhammad As-Sinhaji, ndo anavyoitwa, na ataelezewa kwa mbele. Kafilatun biidhnillah, kitabu hichi kinatosha kwa uwezo wake Allah, kwa idhni ya Allah inatosha risala hii. Bihalli mabaniha, katika kufafanua miundo, katika kufafanua mabaniha ni muundo wake, kitabu hichi kinatosha insha Allah. Wa tabyin maaniha, na kubainisha maana yake, kitabu hichi kinatosha. Wa i'rabi amthilatiha, na kutia irabu ile mifano yake, kinatosha kitabu hichi insha Allah biidhnillah. Na ni kweli ukipatiliza kitabu hichi basi itakuwa sehemu kubwa ya nahwu umeshaijua wewe, na vitu vingi itakuwa havikusumbui tena kwa uwezo wake Allah. Kisha Sheikh akasema waqad badhaltu juhdan ghayra yasirin fi tashiliha. Waqad badhaltu, kwa hakika nimetoa juhdan, juhudi kubwa, Ghaira yasiri, ambayo si nyepesi juhudi hiyo, fi tashiliha, katika kuiwepesisha kwake. Hii matni al-Ajurumia nimetoa juhudi kubwa katika kuiepesisha, kuifanya nyepesi kwa yule mwanafunzi mubtadi mwenye kuanza sasa asipate tabu, kwa sababu ziko shuruhat nyingi, sharhi nyingi za hii matni al-Ajurumia, nyingi zaidi ya nyingi tele, lakini zote ukiziangalia ni shuruhat ambazo ni ngumu au ni kubwa kwa wanafunzi wenye kuanza sasa kama sisi, lakini Sheikh akaifanya nyepesi kabisa. Wa taqribiha ila fahmi almubtadi, ona, wa taqribiha, na kukisogeza, kukikaribisha kitabu hichi, ila fahmi almubtadi, katika kufahamu yule mtu mwenye kuanza sasa. Nimekaribisha kitabu hichi ili aweze kufahamu yule mwanafunzi mwenye kuanza sasa, almubtadi, kay yashula alayhi fahmuha, kwa ajili ili iwe nyepesi kitabu hichi kufahamu kwake, iwe ni wepesi katika kufahamu kwake. Walintiqalu ila ma ba'daha, walintiqalu, na kugura na kuhama na kuondoka baada ya kushafahamu kitabu hichi, kuondoka ila ma ba'daha, kuelekea katika kitabu kingine kisichokuwa hichi al-Ajurumia. Kuna vitabu vingi baada ya matni al-Ajurumia kuna Mutammima, kuna Qatru Nada, vitabu vinginevyo, Mulhatul I'rab, kuna Alfiya ibn Malik, na nyinginezo katika vitabu viko vingi vya nahwu. Kuna Durratul Yatima, kama kule Pongo ilikuwa baada ya matni al-Ajurumia wanasoma Ad-Durratul Yatima, kisha baada ya hapo Mutammimatul Ajurumia. Na vitabu hivi vitatu ukivipatiliza katika sehemu kubwa ya usomaji wa vitabu itakuwa alhamdulillah inakutosheleza, japokuwa unahitajika tena uendelee, lakini unatafuta ile angalau afadhali. Ukisoma ibara unapunguza makosa, kwa sababu kusoma nahwu haina maana kwa ndio moja kwa moja makosa hutokuwa nayo, la, unapunguza makosa, kwa sababu hata Waarabu wenyewe wanakosea. Anasema katika kugura na kuondoka katika kuelekea katika vitabu vingine, min mutuni hadhal fanni, katika matni mutuni, zile mutuni zile jamu ya matni, zile mutuni ndogo ndogo katika fani hii. Kwa kwanza hii ndio wamejalia wanachuoni wingi, hii ndio nini, ndio kama ndio kiingilio cha katika kusoma nahwu. Madarisi nyingi ukifika kwanza unaanza nini, matni al-Ajurumia. Wallahi alkarima as'alu, na Allah mkarimu peke yake tu, as'alu, namuomba, an yaj'ala hadha al'amal, ajalie amali hii khalisan liwajhihi, iwe ni takasifu kwa kutafuta uso wake siku ya kiyama, kuona uso wake na radhi zake. Nafi'an liibadihi, kadhalika Allah ajalie kitabu hichi ni nafi'a, ni chenye kuleta manufaa kwa waja wake. Musilan ila ridwanihi wa jinanihi, na Allah ajalie kitabu hichi kiwe ni sababu musilan, chenye kumfikisha mtu ila ridwanihi, katika radhi zake, wa jinanihi, na katika pepo zake. Jinani ni jamu ya janna, yani pepo zake. Innahu jawadun karimun, hakika Allah jawadun karim. Jawad maana yake maana moja, karim mwenye kutoa, au kusema jawadu mwenye kutoa sana, karimu mkarimu, barrun mwema Allah subhanahu wa ta'ala, rahimun tena mwenye huruma. Wa akhiru da'wana, na mwisho ya maombi yetu, anilhamdulillahi rabbil alamin. Tunasema tunamsifu Allah kwa sifa zote, Bwana na mlezi wa ulimwengu wote. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi, na sala na salamu na zilizobarikiwa ambariki mja wake na mtume wake Muhammad ambaye ni Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, na jamaa zake na masahaba zake wote. Huo ndio utangulizi wa muallif. Akasema wakataba Abu Abdullah Ahmad ibn Thabit, imeandikwa na Abu Abdullah Ahmad ibn Thabit ibn Sa'id al-Wasabi An-Naqdi al-Ja'di, imeandikwa bitarikh tarehe 20, tarehe 20 katika shahru sita, shahru yani mwezi wa sita. Itakuwa mwezi gani huo? Jumada Thania, mfungo 8 Kiswahili wanaita, katika mwaka sanata 33 wa 400 wa alf, mwaka 1433 ambako sasa tuko katika mwaka 1447 Hijria. Huo ndio utangulizi wa Sheikh. Tumalizie hapa. Tarjamatun mukhtasaratun lilmuallifi. Tarjama maana yake ni historia, mukhtasaratun, historia fupi, lilmuallifi, ya mtunzi wa kitabu hichi, asli ya mtunzi wa kitabu hichi, historia yake. Huwa anaitwa yeye Abu Abdullah. Muhimu sana mtu kujua kunia yake. Kwanza anaitwa Abu Abdullah, jina lake anaitwa Muhammad ibn Muhammad. Kwa muhimu at least uhifadhi kunia na majina japo mawili, Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji, nisbatan, hali ya kuwa ni mwenye kunasibishwa lisanhaja, Sanhaja, wa hiya qabilatun, nalo ni kabila bil Maghrib, ambayo liko Maghribi Morocco. Nusiba ilaiha rahimahullahu ta'ala, amenasibishwa katika kabila hilo rahimahullahu ta'ala. Wa kana min ahli Fas, lakini ilikuwa katika watu wa Fas. Almaruf bibni Ajurrum, ambao umaarufu wake anaitwa Ibn Ajurrum. Hii ndio maarufu wake. Kwa hiyo kunia yake Abu Abdullah, jina lake Muhammad ibn Muhammad ibn Daud As-Sinhaji, maarufu wake anaitwa hivi Ibn Ajurrum. Wengi hawamjui, wanamjua wa umaarufu wake ambao anaitwa Ibn Ajurrum. Bifathi al-hamza, kwa kuitia fatha hamza, almamdudati, hamza ambayo yenye mamduda, yenye mad iliyovutwa, maana yake kusema a, wa dhammi al-jim, na kuitia dhamma jim, kwa aju aju, warai almushaddadati, na ra yenye shadda, zote zitie dhamma, ajurru. Sawa, ndo maana yake Ibn Ajurru. Nahwiyun, huyu ilikuwa ni mtu wa nahwu, alikuwa ni mwanachuoni wa nahwu. Muqri'un, muqri'u maana yake ni msomaji, lakini ni tofauti na alqari. Almuqri maana yake ni msomaji, huwa alalim bilqiraat, ni mwanachuoni mwenye kujua visomo vile vote saba anavijua, na pengine vile dhaifa visomo vingine vitatu pia anavijua vote, jumla visomo 10, saba vimethibiti na vitatu dhaifu, vote anavifahamu. Arrawi maana yake arrawi laha mushafahatan, aliyepokea visomo hivyo mushafaha, kwa mdomo sasa anamsikia mwalimu naye anasoma, huyo ndio anaitwa muqri. Kwa fa kullu muqri'in qari'un, kila muqri ni msomaji, wala aksa, wala hakuna kinyume. Waweza kuwa ni qari, wewe ni msomaji wa Qur'an lakini si muqri. Unajua tu kusoma Qur'an umehifadhi, lakini hujui chochote katika nini qiraat, ala fununi zile za qiraat. Ndio maana muqri. Adibun ilikuwa ni malenga. Adib, malenga, mnafahamu malenga ni lugha ya Kiswahili, mbona fasaha, malenga kama mshairi. Bari'un, bari'un maana yake ai tafawwaqa, maana yake mutafawwiqun, amebobea, ndo bari', amebobea katika ilmu. Walahu musannafatun wa ashyakh, walahu musannafat, ana yeye musannafat, ana vitabu vingi, wa ashyakh, na ana mashekhi wengi. Manake ashyakh ni jamu ya sheikhun, ina jamu zaidi ya tano, ashya, mashaikh, sheikha na nyinginezo, shikha. Minhum, miongoni mwa mashekhi yao ni Abu Hayyan, ni Abu Hayyan. Ulida sanata 72 wa 600, alizaliwa mwaka 672. Watuwafia rahimahullahu ta'ala, na alifariki Allah mrehemu sanata 23 wa 700, alifariki mwaka 723. Alizaliwa mwaka 672 akafariki mwaka 723. An 51 sanatan rahimahullahu ta'ala. Kutoka ani hapo takriban anasema Kutoka yani miaka 51 tena, ndio maana yake miaka 51 kufariki kwake, alikuwa na miaka 51 takriban. Anasema Sheikh, undhur tarjamatahu, tazama historia yake, fi kitabi Suyuti, kitabu cha Imam Suyuti ambacho amekiita kwa jina Bughyatul Wu'a al-Wu'a fi tabaqati al-lughawiyin wan-nuha, amekita hivyo, ambayo juzuu ya kwanza karatasi ya 238, rakam tarjama, nambari ya historia ni 434. Wa kitab az-Zarqi, kadhalika angalia, undhur kitab az-Zarqi cha Imamu az-Zarqi, kitabu hicho ambacho ni Al-A'lam, juzuu ya 7 karatasi ya 33. Wa fi ghairihima, na visivyokuwa vitabu hivyo viwili, visivyokuwa vitabu hivyo viwili. Angalia katika tarjama, ameelezewa katika vitabu vingi, yeye ametaja hivyo viwili tu, lakini viko zaidi ya viwili. Na tutafikia hapa, tutakuja kuendelea insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la